Bado Russia wanaendeleza mashambulizi yao katika nchi ya Ukraine na hali kwa sasa imefikia pabaya ambapo tayari Russia wameshambulia sana mji wa Kiev. Lakini kwa upande wa Ukraine, rais wake Zelensky ametoa ombi jingine kwa washirika wa nchi za magharibi kusaidia Ukraine na kukomesha mashambulizi ya kikatili ya Urusi. Leo asubuhi tunalinda taifa letu peke yetu kama jana. Majeshi yenye nguvu zaidi duniani yanatazama kutoka mbali, Zelensky alisema katika hotuba yake kwa taifa asubuhi ya leo. Je, Urusi ilishawishika na vikwazo vya jana? Tunasikia katika anga yetu na kuona kwenye ardhi yetu kwamba hii haitoshi. Kiongozi wa Ukraine amethibitisha mashambulio mengi ya makombora yaliyoripotiwa alfajiri ya leo. Zelensky alisema mashambulizi hayo yalianza saa 10 asubuhi kwa saa za huko Ijumaa. Ameongeza kuwa mashambulizi ya Urusi yalilenga maeneo ya kijeshi na ya kiraia. Urusi hapo awali ilisema hailengi maeneo ya raia. Lakini kama tulivyoripoti hapo awali, mji mkuu wa Kiev umeshuhudia mlipuko asubuhi ya leo, ikiwa ni pamoja na kile kinachoonekana kuwa shambulizi lililolenga jengo la makazi. Mpaka sasa amefikia kukimbia sehemu ambazo kunapita treni, ambapo ni njia za chini ya ardhi, kuogopa milipuko hii ya mabomu. Mpaka sasa hamna nchi yoyote ile ambayo imeingilia vita hii zaidi ya nchi mbalimbali kulaani kuhusu vita hivi ambavyo vimesababishwa na Urusi. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kufahamu mwendelezo wa taarifa hizi.